Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wale mliowafukuza watumishi wangu mkome kama mlivyokoma kunyonya maziwa mama zenu. Narudia upya na hili mninukuu, narudia upya. Narudia upya. Msije mkanichokonoa nikafunga soko hili hata leo. Nasema hivi, msije mkanichokonoa nikapiga lock soko hili. Hakuna hata mmoja atakayefanya chochote wala kunyanyua kichwa. Inawezekana mjawahi kuniona vizuri. Haiwezekani watumishi wa serikali wanakuja hapa kwenye soko la serikali, mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Mpumbavu mmoja anasimama kuanza kuzuia watu. Nyinyi mna akili nyinyi au mna adabu? Mmelelewa ovyo kwenu huko? Mbavu sana nyie. Mkuu wa wilaya anakuja hapa na watu wake kuboresha watu. Kinajiinua kijitu kimoja kwa maslahi yake, unaanza kuzuia mkuu wa wilaya, kuzuia watumishi wa serikali. Nitakufyatua na utasahaulika. Msifanye mambo ya upumbavu hapa hata siku moja. Na nimeambiwa hapa kuna watu wanataka kuzomea. Zomeeni. Zomeeni hapa. Alafu mtaniona kwamba nimekujaje. Zomeeni. Tunataka kuboresha maslahi hapa, anasimama mtu mmoja mjinga tu. Unakuja kuanza kueleza mambo ya upumbavu hapa. Hili ni soko la kwako au ni soko la nani hili? Kaboreshe kwenu huko ndio uanze kuleta mambo ya upumbavu hapa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.